Sambamba na wageni kuingia kwa wingi nchini tangu kutangazwa kwa tukio la kupatwa kwa jua kipete katika mikoa ya Iringa na Mbeya, mwamko wa wenyeji wa mikoa hiyo na wananchi wa Tanzania umeendelea kuwa mkubwa. Gwalugano Mwakalobo yeye ana taarifa zaidi.
Ni siku moja imesalia Tanzania kuandika historia kwa tukio adhimu la kupatwa kwa jua kipete katika mikoa ya Mbeya na Iringa Septemba mosi mwaka huu. Mpaka sasa imeripotiwa idadi kubwa ya wageni kutoka ndani na nje ya Tanzania wanaoingia katika mikoa ya Mbeya na Iringa ili kushuhudia tukio hilo la kipekee. Clouds TV imezungumza na wenyeji wa mkoa wa Mbeya, nao wanaeleza namna ambavyo wamejiandaa kushuhudia tukio hilo.
Bahati mbaya sana nilitokea siku ya kazi, lakini nilikuwa natamani mimi pamoja na familia yangu tungeweza kwenda pale tukaliona.
Tumeambiwa kuna maeneo kadhaa ambapo litakuwa wazi zaidi, na karibu na sisi kutoka hapa Mbeya ni hapa Rujewa ambao ni kilomita karibu 90 100.
Clouds Media Group ni miongoni mwa wadau watakaopiga kambi mkoani Mbeya kushuhudia kupatwa kwa jua kipete, ambapo watu wanaopenda kwenda kushuhudia tukio hilo wakaalikwa kujitokeza na kujiandikisha katika ofisi za Clouds.
Imefika kipindi tumewacha watu zaidi ya 200. Tumeambia jamani, uwezo wetu na plani yetu ilikuwa ni kupata watu kadhaa na ambao walishafikia. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa Watanzania na tumeshukuru kwa baadhi ya watu ambao wametoa support kubwa.
Tukio la kupatwa kwa jua kipete linatarajiwa kutokea Ludewa mkoani Iringa na Rujewa mkoani Mbeya Septemba mosi mwaka huu, na Bodi ya Utalii nchini TTB kwa kushirikiana na Clouds Media Group katika kutangaza utalii duniani na kuitangaza nchi kimataifa watakuonesha tukio hilo.